Ambaye ametuma mitandao ya mawasiliano na kupeleka taarifa katika ulimwengu wa roho. Baba, ninasambaratisha mtandao huo, ninavunja kila beriali, ninavunja kila lewiathani. Achia maisha yangu, achia roho yangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. E Bwana, pigana na wanaopigana nami. E Bwana, pigana naye ananifuatilia maisha yangu ili anile nyama bila sababu, kwa jina la Yesu. E Bwana, nakuomba unisikie, uniitikie siku ya mabaya yangu, ukaniokoe. E Mungu wa Yakobo, ukanitetee katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema ya kushinda maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, sababisha mawazo ya mwovu juu ya taifa la Tanzania yasambaratike kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba ulinzi kutokana na ugonjwa wa korona. Baba, neno lako linasema katika Zekaria 2 mstari wa 5, Baba, umewazunguka watakatifu kwa moto. Baba, neno lako linasema, Baba, umewazunguka watakatifu kwa moto. Hivyo Bwana, asubuhi ya leo, kulingana na kitabu cha Zekaria sura ya 2 mstari wa 5, Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, nizunguke kwa moto Bwana, nizunguke kwa moto Bwana, nizunguke kwa moto Bwana. Adui zangu wasinione, adui zangu wakakwae moto katika jina la Yesu. Kila ugonjwa Baba, kwa jina la Yesu ukakutane na moto Baba, chochote kilichoingia ndani yangu, sumu ya aina yote niliyomeza ambayo inaniletea madhara, ninaamuru moto uangamize katika jina la Yesu. Baba, kuanzia sasa na hata milele, ninaomba ufalme wa giza, ninaomba mamlaka za giza, ninaomba mamlaka za kuzimu, ninaomba mapepo mabaya na majini wakanichambue kama moto, wakanichambue kama moto. Baba, ninapokea moto kwa jina la Yesu. Baba, ninapokea moto kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye, katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, neno lako linasema kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo ambavyo umewazunguka watakatifu wako. Baba, neno lako linasema kama milima ilivyozunguka Yerusalemu, ndivyo umezunguka watakatifu wako. Basi Baba, asubuhi ya leo, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo Baba, unizingire kwa milima, malaika wakatembee nami Baba, wakaangusha adui zangu, wale wanaoniwazia mabaya Bwana, wakaanguke kwa njia saba kwa jina la Yesu. Kila ananiwazia mabaya Baba, ukapambana naye wewe, mimi siwezi, wewe ndiye mtetezi wangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba asubuhi ya leo nitumie msaada kutoka makao yako mbinguni, uniimarishe Sayuni pako katika jina la Yesu. Baba, kila siri ambayo natakiwa kuijua ili niweze kuinuka kibiashara, kwenye kazi, Baba, fungua ufahamu wangu sasa nikaweze kuijua siri hiyo katika jina la Yesu. Baba, kila majadiliano na ufalme wa giza juu ya hatima yangu ninaamuru sambaratika sasa kwa jina la Yesu. Kila mikutano iliyofanywa Bwana, ambao naijua ambao sijui, katika ulimwengu wa giza na kutumia mawakala wao, Baba, ninaamuru ajenda za mikutano hiyo futika katika ulimwengu wa roho, futika katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Baba, ninajiachia kutoka katika kila adui, kutoka katika kila kambi ya adui kwa jina la Yesu Kristo aliye, kwa jina la Yesu Kristo aliye. Baba, ninafunga na kuharibu kila pepo na nguvu za majini vinavyoharibu maono, vinavyoharibu dira katika maisha yangu kwa jina la Yesu. E Bwana, nipe mimi roho ya mafunuo, nipe mimi roho ya busara ili kutimiza kazi zako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba roho ya mafunuo, roho ya mafunuo, roho ya mafunuo ishuke juu yangu ili nitimize makusudi yako katika kizazi changu kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba uvunjilie mbali kila madhabahu inaonena mabaya juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu katika jina la Yesu. E Bwana, vunjilia mbali kila madhabahu inaonena mabaya juu ya maisha yangu na juu ya familia yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye.
Baba, ninaomba tufani na moto wa Mungu vipate kusambaratisha kila madhabahu ya kishetani iliyojengwa kinyume na hatima yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba tufani na moto wa Mungu kusambaratisha kila madhabahu ya kishetani iliyojengwa kinyume na hatima yangu. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Baba, ninavua vazi lolote la aibu ambalo nimevikwa katika ulimwengu wa roho.
Baba, navua vazi lote la aibu ambalo nimewekwa katika ulimwengu wa roho.
Achia maisha yangu, achia maisha yangu.
Achia maisha yangu, achia maisha yangu.
Baba, ninavaa vazi la utukufu katika jina la Yesu.
Baba, navaa vazi la utukufu katika jina la Yesu Kristo.
Baba, ninakushukuru maana wewe ni mwema.
Baba, nakushukuru maana wewe ni mwema.
Baba, kila nguvu inayojaribu kunizika nikiwa hai, ninaamuru nguvu hiyo anguka, kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kila nguvu ambayo inajaribu kunizika nikiwa hai, naamuru nguvu hiyo anguka, kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kila mpango kinyume na maisha yangu kupitia uovu wa nyumba baba yangu, wa nyumba mama yangu, ninaamuru anguka, kufa kwa jina la Yesu.
Kila mpango kinyume na maisha yangu kupitia uovu wa nyumba ya baba yangu, wa nyumba ya mama yangu, naamuru anguka, kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kila maamuzi yanayofanywa katika ulimwengu wa roho, katika mawakala wa shetani kinyume na maisha yangu na roho zozote za kichawi, ninaamuru asubuhi ya leo kama mtumishi wa Mungu niliokoka na nilioshwa na damu ya Yesu, kila mamlaka inayofanya maamuzi kinyume na hatima yangu, kinyume na hatima ulionikusudia Baba, na mamlaka zote za kichawi na mawakala wao, ninaamuru asubuhi ya leo, anguka, kufa katika jina la Yesu.
Baba, kila maamuzi yanayofanywa katika ulimwengu wa roho, katika mawakala wa shetani kinyume na maisha yangu na roho zote za kichawi, naamuru asubuhi ya leo kama mtumishi wa Mungu nimeokoka kwa damu ya Yesu. Kila mamlaka inayofanya maamuzi kinyume na hatima yangu, kinyume na ulionikusudia, Baba, na mamlaka za kichawi na mawakala wao, naamuru asubuhi ya leo, anguka, kufa kwa jina la Yesu.
Anguka, kufa katika jina la Yesu.
Anguka, kufa kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, kila jeneza la ndani katika maisha yangu naamuru ungua sasa kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, kila jeneza la ndani katika maisha yangu naamuru kwa moto katika jina la Yesu.
Kila jeneza ndani yangu katika maisha yangu naamuru ungua sasa kwa moto kwa jina la Yesu.
Kila jeneza ndani yangu katika maisha yangu naamuru ungua sasa kwa moto kwa jina la Yesu.
Baba, kila mnyama wa kishetani katika ndoto zangu ninaamuru mnyama wa kishetani anguka, kufa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye.
Baba, kila mnyama wa kishetani katika ndoto zangu naamuru mnyama wa kishetani anguka, kufa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, ninaamuru kila wamiliki wa magonjwa ndani yangu, kila wamiliki wa mizigo ndani yangu, naamuru achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu.
Baba, ninaamuru kila wamiliki wa magonjwa duniani, kila wamiliki wa mizigo duniani, naamuru achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu.
Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona, sitakuwa na magonjwa.
Kupigwa kwa Yesu mimi nimepona, sitakuwa na magonjwa wala ugonjwa.
Wewe ugonjwa, ninakuita kwa jina lako, achia mwili wangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye, katika jina la Yesu Kristo aliye.
Nakuita kwa jina lako, achia mwili wangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu, toka katika jina la Yesu.
Baba, ninakataa kila kitu cha kishetani kinachotaka kubadilisha maisha yangu kwa jina la Yesu.
Baba, nakataa kila kitu cha kishetani kinachotaka kubadilisha maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kila picha ambayo inatumika mahali popote kwa waganga wa kienyeji, kwa washirikina, Baba, ambayo inavutwa kwa ajili ya sura yangu, naomba sura ya Yesu ikatokee, naomba sura ya Yesu ikatokee na ikamwangamize adui kwa moto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila picha ambayo inatumika mahali popote kwa waganga wa kienyeji, kwa washirikina, Baba, ambayo kwa ajili ya sura yangu, naomba
Baba, ninakushukuru maana umefanya. Baba, ninakushukuru maana wewe unaweza. Kama ambavyo kaburi lilishindwa kumshika Yesu, kama ambavyo kaburi lilishindwa kumshika Yesu, Baba, ninaamini hakuna nguvu inaweza kuzuia muujiza wangu katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaingia viwango vipya kwa imani na ninasonga mbele katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, maisha yangu hayatakuwa vile vile. Ninaingia kumiliki miliki zangu kwa jina la Yesu Kristo aliye. Baba, pokea sifa. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, katika jina la Yesu Kristo aliye. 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 Baba, tunakuabudu. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega. Tunashukuru umejibu maombi yetu asubuhi. Tunaona mbingu zimefunguka kwa ajili yetu. Tunaikamata siku ya leo. Baba, tunatisha falme na mamlaka. Tunatembea kama washindi watoto wa Mungu. Maana neno lako limesema sisi ni makuhani, sisi ni wana wa kifalme. Baba, tunatembea kama makuhani siku ya leo. Tunakamata na kumiliki miliki zetu katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, katika jina la Yesu Kristo aliye. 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 Amen. Baba, asante katika jina la Yesu. Amen. Basi tumefika mwisho wa maombi yetu asubuhi. Ninaomba unyoshe mikono yako miwili juu. Kama ilivyo kawaida, kitabu cha Hesabu anasema kuhani atakayekuwa anaongoza watu wakati huo ataachia baraka za Mungu kwa ajili ya watu wake. Naomba nikutamkie baraka siku ya leo. Baba, kwa jina la Yesu, tazama watu wao Bwana wametoka majumbani mwao. Mungu wangu, wamekimbia mbio kwa ajili ya kuja nyumbani mwako, kwa maana kwako wewe ni kimbilio na ngome imara, na Mungu hutamwacha mwenye yake akapotea wala akaangamia.
Basi Baba, kwa ajili ya nafsi zao zilizoamua kuja kwa ajili ya kutafuta uso wako, ninaomba kila mahitaji ya mioyo yao Baba wakapate kuyapata katika jina la Yesu. Ninaomba neema ya kushinda na kuzidi kushinda katika jina la Yesu. Baba, mikono iliyoinuliwa ninatamka itakuwa mikono ya kimaskini katika jina la Yesu. Baba, mikono iliyoinuliwa natamka itakuwa na mikono ya kuombaomba katika jina la Yesu. Baba, mikono hii ikiinuliwa Bwana, kila itakachokifanya Mungu wangu, ninaachia nguvu ya Roho Mtakatifu sasa, nguvu ya kutenda makuu, nguvu ya kufanikiwa, nguvu ya kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, watu wako wanapotoka Bwana ukawabariki. Ninaomba kibali katika maisha yao, kibali kwa kila kinachokifanya. Baba, ukafungua akili zao na ukaweze kuwalinda na kila magonjwa, kila matatizo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, naomba nuru ya uso wako na kila mmoja, wakabarikiwe mjini, wabarikiwe shambani, wabarikiwe wanapoingia, wabarikiwe wanapotoka. Baba, kila mlango mgumu ninaamuru ukapate kufunguka kwa ajili ya maisha yao katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Baba, ninawazungushia moto wa kiungu watu hao, wakalindwe na kila mashambulizi ya adui katika jina la Yesu. Amen. Sote tuseme amen mara tatu.
Amen.
Amen. Amen. Amen katika jina la Yesu. Mungu akubariki, kutakie siku njema katika jina la Yesu.